اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله, tunamhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa mapenzi yake na kwa irada yake Mola Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika sehemu tukufu kama hini. Yote sio fikra yetu, bali ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kumtakia rahma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, mshufaiaji wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwani lau si yeye atungekuwa ni miongoni mwa wenye kupatikana katika Uislamu. Ama maudhui yetu ya leo tutakwenda kukumbushana masala machache ambayo kwamba yameafikiana na wazazi wawili, kwani kupitia watu kama hawa ndiyo kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo kwamba utawatii wazazi wawili kama hawa, na itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika moto wa Jahannam pale ambapo kwamba hukuishi na wao vizuri, hukuwatii wazazi wawili kama hawa. Kwani wazazi wawili ni watu ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia daraja, na miongoni mwa daraja ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia wazazi kama hawa ni pale alipoambatisha ibada yake kuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha baada yake kufanyiwa ihsani wazazi wawili, alivyosema alla ta'budu illa iyyahu wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuamrisha sisi tusimwabudu mwingine asokuwa yeye tu Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tusimshirikishe Mola Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, amekwenda kutuamrisha kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Hili latufahamisha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia daraja watu kama hawa, na pale ambao kwamba utaishi katika taa yao ndipo pale ambao kwamba utapata rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile utaweza kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume na hapo, pale ambao kwamba utakwenda kuenda kinyume na kuwatii wazazi wawili kama hawa, basi itakuwa ni sababu yako ya kukosa rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile kukosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo imepokewa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam, ya Musa annahu man barra walidayhi wa aqani katabtahu barran, yoyote ambao kwamba atawatendea zema wazazi wawili na vile vile akaniasi mimi Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi nitamwandika mtu kama huyu ni miongoni mwa watu ambao kwamba wametenda zema. Na vile vile Waman barrani, na yeyote ambao kwamba amenitendea zema mimi, wa aqa walidayhi, na akawaasi wazazi wake wawili, katabtuhu aqan, nitamwandika mtu kama huyu ni miongoni mwa wale ambao kwamba wameasi. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewainua daraja wazazi wawili kama hawa, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala asema yoyote ambao kwamba amewatendea zema wazazi wawili lakini akaniasi mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi nitamwandika mtu kama huyu ni miongoni mwa watu ambao kwamba wametenda zema. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala hata ukamuasi kwa kiasi gani, lakini umewatendea zema wazazi wawili, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala haangalii huko ambao kwamba umemuasi yeye. Madamu umewatendea zema wazazi wawili kama hawa, basi yeye atakuandika ni miongoni mwa watu waliotenda zema. Na kinyume na hapo, yoyote ambao kwamba amemtendea zema Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile akawaasi wazazi wawili, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala haangalii ule utendaji wema ambao kwamba umemtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madamu umewaasi wazazi wawili, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuandika wewe ni miongoni mwa ambao kwamba umeasi. Ndo hata imekuja katika hadithul Qudsi, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, man asbaha murdiyan li, yoyote ambao kwamba man asbaha murdiyan liwalidayhi, yoyote ambao kwamba amepambaukiwa fil hali ni mwenye kuwaridhisha wazazi wawili, na vile vile muskhitan li, amepambaukiwa mtu kama huyu fil hali ni mwenye kunikasirisha mimi, fa ana anhu radhin. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema basi mimi pia kwa mtu kama huyu niko radhi na yeye. Yani madamu umepambaukiwa wewe umewaridhisha wazazi wawili, lakini umemkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukutenda maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini madamu umepambaukiwa wewe umewaridhisha wazazi wawili kama hawa, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala asema mimi pia niko radhi na wewe. Vile vile akaendelea kusema waman asbaha murdiyan li, na yoyote ambao kwamba amepambaukiwa fil hali yeye ni mwenye kuniridhisha mimi, musqitan liwalidayhi, amepambaukiwa fil hali yeye ni mwenye kuwakasirisha wazazi wawili, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fa ana anhu sakhit, basi mimi pia kwa mtu kama huyu nitakuwa ni mwenye kuwa na hasira na mtu kama huyu. Tuangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani wewe ukapambaukiwa filhali umewaridhisha wazazi wawili, lakini ukawa hukumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukufanya maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama hukufanya yale ambayo kwamba yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia kuwaridhisha wazazi wako, basi haangalii kule kumuasi yeye, Mola Subhanahu wa Ta'ala pia yukuwa radhi na wewe. Kinyume na hapo, yoyote ambayo kwamba amepambaukiwa amemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini akawa amewakasirisha wazazi wawili, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala pia yuwakuwa na hasira na mtu kama huyu, madamu yeye hakuwaridhisha wazazi wawili. Hii ni kuonesha wazazi wawili kama hawa ni watu ambao kwamba wamepatiwa daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia wao ndiyo tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata Mtume alayhi salatu wasalam asema ridha Allahi fi ridha alwalidaini, radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo katika radhi za wazazi wawili. Yani pale ambapo kwamba utawaridhisha wazazi wawili ndipo utapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile wasakhata Allahi fi sakhati alwalidaini, Na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ziko katika hasira za wazazi wawili. Yani kitu ambacho kwamba kitakusababishia wewe kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo kwamba utawakasirisha wazazi wawili, ndipo pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na hasira na wewe. Vile vile Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi asema, mal'unun man aqa walidayhi, ni mwenye kulaaniwa mtu gani? Yule ambao kwamba amewaasi wazazi wawili. Yani mtu ambao kwamba hawatii wazazi wawili, hafanyi maamrisho ya wazazi wake wawili, basi mtu kama huyu amelaaniwa, anao laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu radhi za wazazi wawili, radhi za Mola subhanahu wa ta'ala ipo katika radhi zao. Sasa ikiwa umekosa kuwaridhisha wazazi wawili kama hawa, basi wewe hauwezi ukafungukiwa kabisa, bali utakuwa ni mwenye kuwa na laana. Na vile vile imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, anna birra alwalidaini afdalu min alhajji walumrati waljihadi fi sabilillah, kwamba kuwatendea wema wazazi wawili ni bora zaidi kuliko hija na vile vile kuliko umra na vile vile kuliko jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuangalie daraja ambayo kwamba wazazi wawili wameipata. Yani Mtume alayhi salatu wasalam asema kule kuwatendea zema wazazi wawili ni bora zaidi kuliko mtu kuenda haji, vile vile mtu kuenda umra, na vile vile mtu kuenda katika jihadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile akasema wa anna al-aqa liwalidayhi, na hakika ya ule mwenye kuwaasi wazazi wawili, la yandhuru Allahu ilayhi yawm al-qiyama, hatomtizama hatomwangalia Mola subhanahu wa ta'ala mtu kama huyu ambao kwamba amewaasi wazazi wake wawili. Na vile vile akasema wa annahu lam yarih raihata aljanna, mtu kama huyu hatoinusa ile harufu ya pepo. Yani masikitiko makubwa ni kwamba pale ambao kwamba umeishi katika dunia kama hini na ukawa wewe umeishi fil hali ni mwenye kuwaasi wazazi wawili, basi jambo la kwanza, la yandhuru Allahu ilayhi yawm alqiyama, Mola subhanahu wa ta'ala hamwangalii mtu kama huyu kesho siku ya Kiyama. Sasa tujiulize ndugu zangu, ukikosa nadhra ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambao kwamba ndiyo muumba wetu, je, twatarajia nadhra kutoka wapi? Na vile vile asema wa annahu lam yarih raihata aljanna, mtu kama huyu hatoinusa hata harufu ya pepo. Yani bimaana yule ambao kwamba ameishi katika dunia kama hii na fil hali yeye ni mwenye kuwaasi wazazi wawili, basi hata wacha kuingia katika pepo, bal hata kunusa harufu ya pepo hatoinusa. Hii ni masikitiko makubwa sana. Na vile vile imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu kama huyu akamwambia, ya Rasulallah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni mtu gani ambao kwamba ni mzuri ama anastahiki zaidi kuliko watu kwa kusuhubiana na yeye? Yani ni mtu yupi ambao kwamba nitaufanya urafiki mzuri na yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ummuk, mama yako. Vile vile mtu kama huyu akamuuliza tena, thumma man? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ummuk. Mtu kama huyu vile vile akarudia tena na kumuuliza, thumma man? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ummuk. Vile vile akaendelea kumuuliza, thumma man? Mtume akamwambia, abuk.
Yani mtu kama huyu alitaka kujua kwamba ni mtu yupi ambao kwamba astahiki kuwa rafiki mzuri wa kuishi na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk mara tatu. Yani hapa pia tufahamisha kwamba mzazi wa kike anao daraja kuliko mzazi wa kiume, kwa sababu ya ile hali ambazo kwamba amepitia yeye wakati wa kukulea wewe, kuanzia kukubeba wewe katika tumbo yako, katika tumbo yake miezi 9, vile vile katika hali ile ya kukuzaa wewe, na vile vile katika hali ya udogo wako wa kukulea. Hii ndiyo daraja ambayo kwamba mama pia ameipata, na sio kwamba mzazi wa kiume hana daraja, bal mama amemzidi mzazi wa kiume kwa daraja fulani, lakini wote wastahiki kuheshimiwa na kupatiwa heshima zao ili kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio moja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, inna ummi qad balaghat min alkibari itiya, hakika ya mama yangu amesikilia kutokamana na uzee, ama amesikilia katika hali ya uzee kiasi ya kwamba hawezi akafanya chochote. Basi asema wa ana aqumu ala khidmatiha, nikawa mimi nasimama juu ya kumtumikia mama kama huyu. Utiimuha, namlisha mama kama huyu, wa usqiha, na namnywesha, wa asturuha, na namstiri, wa aksuha, na namvisha. Sasa akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa akunu qad wafaituha haqqaha, je, mimi nimekuwa nimetekeleza ile haki yake ya huyu mama? Faqala lahu alhabibu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mtu kama huyu, la tastati'u an tuwafia haqqaha, la tastati'u, wewe huwezi, an tuwafiaha, kutekeleza haqqaha, haki yake mama kama huyu. Yani mtu kama huyu alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia mama yake amefikia katika hali ya uzee, katika hali ambayo kwamba hawezi akafanya chochote. Akamwambia namlisha, namvisha, namstiri yeye. Je, nitakuwa nimetekeleza ile haki yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hauwezi wewe kutekeleza haki yake. Mtu kama huyu akamwambia, lima ya Rasulallah, kwa nini mimi sikuweza kutekeleza haki yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, liannaha kanat takhdumuka wa anta saghirun, kwa kuwa yeye mama yako alikuwa yokutumikia wewe, wa anta saghirun, na fil hali wewe ni mdogo. Watatamanni laka albaqa, na yutamani kwako wewe kubakia, yani yalikuwa yakulea wewe fil hali wewe ni mdogo, atarajia kesho utakuwa na utafanya mambo yako. Ama anta, akamwambia ima wewe lakini fatakhdumuha, basi wamtumikie yeye, wa hiya kabiratu, na fil hali yeye ni mzee amezeeka. Watatamanni laha alfana, na watamani wewe kwa huyu mama kutoweka ama kuondoka katika dunia. Yani wewe umempata fil hali yeye ni mzee, wasubiri siku gani ataondoka katika dunia kama hii, lakini yeye ilikuwa yokulea yokutumikia wewe fil hali yatarajia kubakia kwako. Ndio mshairi akasema, liummika haqqun law alimta kabiru kathiruka ya hadha ladayhi yasiru, kwa mama yako wewe unao haki, yani kwa kile kikubwa ambao kwamba waona wewe umemfanyia, ladaihi yasiru, kwake yeye ni kitu kichache sana, bado hukutekeleza ile haki yake. Vile vile akaendelea mshairi akasema, wakam ghassalat anka aladha biyaminiha, na ni mangapi ameosha kutokamana na wewe kupitia, yani machafu mangapi ambayo kwamba ameosha kupitia mkono wake wa kulia. Wama hijruha illa ladayka sariru, na haikuwa mapaja yake isipokuwa ilikuwa ni kitanda yako. Mama huyu ambao kwamba wewe waweza kudhani kwamba umemtendea kadhaa na kadhaa, ukataraji kwamba umetekeleza haki yake, Basi waambiwa kwamba hata kile kikubwa ambao kwamba waona wewe umemfanyia hukutekeleza ile haki yake, kwa sababu yeye ameosha machafu yako, alikuwa akikuosha wewe vile vile kutumia mkono wake wa kulia, na vile vile ilikuwa mapaja yake mbele yako wewe ilikuwa ni kitanda, wewe sehemu ambayo kwamba ilikuwa lala ni katika mapaja yake. Vile vile akasema wa kam marratin jaat wa a'tatka qutaha, na ni mara ngapi mama kama huyu amekuwa na njaa, ameshikwa na njaa, lakini akakupa wewe chakula chake. Mara ngapi yeye ana njaa, lakini kwa sababu ya kujali ile njaa yako, ile chakula yake akakupatia wewe. Hananan wa ishfaqan wa anta saghiru, hali ya kuwa na mapenzi na kite, na filhali wewe ni mdogo. Ndio maana mtu kama huyu alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia la tastati'u an tuwaffiyaha haqqaha, hauwezi wewe kutekeleza ile haki yake, kwa sababu ni mengi ambayo kwamba amekufanyia wewe, na yote yataraji kwamba wewe utabakia katika dunia kama hini na uweze kufanya mambo yako. Na vile vile imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema raghima anfun man adraka abawayhi inda alkibari ahaduhuma au kilahuma falam yudkhilahu aljannata, imeramba mchanga pua, yani bimaana amefeli. Mtu gani ambao kwamba amefeli? Man adraka abawayhi, ambayo kwamba mtu ambao kwamba amewadiriki wazazi wake wawili ama amewapata wazazi wake wawili inda alkibari, wakati wa uzee, ahaduhuma, moja wao wawili, au kilahuma, falam yudkhilahu aljannata, ikawa wazazi wawili kama hawa hawakumuingiza yeye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu kama huyu amefeli. Yani mtu ambao kwamba amewapata wazazi wake wawili filhali wao ni wazee, ilikuwa yastahiki yeye awatumikie mpaka iwe ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu kama huyu amefeli, ambao kwamba amewapata wazazi wake wawili tena filhali wakiwa katika hali ya uzee na hawakumuingiza yeye katika pepo, mtu kama huyu amefeli. Ndiyo siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda katika mimbar, asikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema amin. Akipanda ngazi ya pili akisikiwa akisema amin, mara ya tatu akisema amin. Basi baada ya swala, masahaba ni watu ambao kwamba walikuwa na mapenzi sana na dini, wakiona kitu kipya kimefanyika basi wafanya haraka kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wakamuuliza, ya Rasulullah, kunani twakusikia wewe wasema amin amin mara tatu? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, amenijilia mimi Jibril. Ikawa Jibril miongoni mwa amin zile ambazo kwamba ameniambia, ya tatu ni kwamba ameniambia amefeli yule ambao kwamba amewapata wazazi wake wawili na hawakumuingiza yeye katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema amin. Jibril amwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama aseme amin. Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio akasikiwa akisema amin. Na tukumbuke kwamba hii ni dua ambayo kwamba imetoka kwa mtu mkubwa, Raisul Malaika, mtu ambao kwamba ni mkubwa katika malaika wote, na anayeitikia dua kama hii ni Jibril, ni Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama akasikiwa akisema amin. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya yule ambao kwamba amewapata wazazi wake wawili na filhali amewapata katika uzee, na wazazi wawili kama hawa haikuwa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wazazi kama hawa. Mpaka hapa nitakoma. Tumuomba Mola subhanahu wa ta'ala atujalie radhi za wazazi wetu na walotangulia Mola subhanahu wa ta'ala warahamu. Mpaka hapa nitakoma. Mola subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu alaykum wal afwa.